Ebana, mambo vipi? Ni muda sahihi tangu pale Rayvanny Vanny Boy birthday yake ilipofika. Sasa Harmonize kupitia page yake ya Instagram alimwandikia Rayvanny maneno machache ambayo kidogo watu wengi basi walikuwa wanajiuliza, hawa watu wana ukaribu kiasi hichi au hawa watu wamepata lini ukaribu wa kiasi hichi? Ikumbuke kwamba katika moja kati ya interview ambayo ilifanyika pale Konde Gang, Harmonize aliwaweka wazi kwamba Rayvanny na yeye pia wana share the same addiction, yani wanatumia kilevi kimoja. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize kilevi anachokitumia basi pia Rayvanny anakitumia hicho hicho. Inawezekana kwa kipindi hichi hapa Rayvanny, kama tumeona moja kati ya video inasambaa katika mitandao ya kijamii ni ile inayomuonyesha Rayvanny Vanny Boy akiwepo anavuta sigara. Basi Harmonize yawezekana kwa hivi sasa basi akawa anamaanisha kwamba addiction aliyokuwa anamaanisha basi ni sigara ambayo Rayvanny ameonekana nayo katika mtandao wake wa Instagram. Je, watu hao wawili tutegemee labda siku moja wanaweza kuja kurekodi ngoma? Je, watu hao wawili siku moja labda wanaweza kuja kutoa nyimbo moja hapo na bila kuwa na maneno yale ya kuvutana huko na kule? La hasha, yawezekana wote hao wakafanya ngoma kwa sababu ni watoto wa baba mmoja na wametoka katika lebo moja. Mvutano bado ni mkubwa sana. Harmonize amemzidi Rayvanny katika swala zima la icon, yani inamaanisha kwamba superstar katika game, lakini Rayvanny Vanny Boy katika swala zima basi la uwekezaji. Kama tulivyoona katika siku mbili tatu hizi hapa, Harmonize aliachia ngoma tatu mfululizo ambazo katika siku hizo mbili basi Rayvanny pia naye alikuwa katika show tofauti tofauti huko Kongo. Sasa je, watu hawa wawili wanaweza wakashindana labda katika mauzo tu, na Rayvanny inawezekana kwa kipindi hichi amemzidi kupitia baadhi ya nyimbo zake zilizo katika media tofauti tofauti zinazouza mziki wa Tanzania. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.